Wa pili tunaelekea katika eneo la Naivasha aliko mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru atuchoree taswira kamili ya siku hii ya kwanza wakati ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili. Dennis?
Naam, asanti sana kwa mara nyingine Andrine kwa kunipokeza usukani aghalabu kupiga msasa hali ilivyo hapa wakati huu ikiwa ni maswala ya wanafunzi kuweza kurejea shuleni, na kama ilivyo ada, siku ya pili ya wiki ambayo ni hapo kesho ndio itakuwa ikisheheni shughuli nyingi tu, lakini baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiondoka kwa kipindi cha asubuhi hii, na ninao baadhi ya wazazi na mhudumu hapa atueleze ikiwa nauli imeenda juu ama hali iko vipi. Labda ndugu, jina lako kwako na hali iko vipi? Hatujashuhudia wingi wa wanafunzi kwa sasa.
Asanti sana. Mimi naitwa David Njoroge, ni mhudumu wa matatu Nikiri ya Naivasha. Leo hatujashuhudia wanafunzi wengi juu huwa ni siku ya pili, ni kesho na kesho kutwa. Nauli haijaenda juu juu hata wazazi kwa mifuko, kwa watoto wakirudi shule nauli huwa haiko juu, na uchumi uko juu juu wanateta kuhusu school fees, wa uniform, vitabu na pia hata vitu ukiona, hata mzazi mwingine aliniambia badala ya kwenda kununua tishio tano ananunua tatu. Yani kitu kama ni masabuni ananunua sabuni kama sabuni badala ya tatu ananunua mbili, anachunja zile kukata ile gharama.
Kata gharama.
Na wengine hata unasikia wanalipa school fees nusu, ndio wakienda midterm ndio walipe hiyo ingine. Kwa hivyo kuna changamoto ya uchumi, yani sasa wazazi hawana ile nguvu.
Pengine kwa upande wenu, kwa usafiri, usalama wa wanafunzi, kuhakikisha kwamba wanafika shuleni wakiwa salama, mnaangalia vipi kwa wale wanafunzi ambao hawaandamani na wazazi wao kuelekea shuleni?
Ya kwanza tunaangalia wanafunzi wamefika mahali ile shule, kama tunajua na uniform. Kama sisi tunaenda upande wa Nyahururu ni Laikipia County, kuna mashule kama Nyandarua, Nyahururu High, wanafikishwa kwa katika ile lango la shule, wanafika pale.
Lango la shule.
Tena tunazingatia nini mambo ya usalama kama excess hakuna overspeeding. NTSA wametutumia message, wametuita maseminars, wametuelimisha kuhusu usafiri wa ubora wa usafiri sana.
Asante. Na labda swali lingine, tumeona baadhi ya upotovu wa maadili kwa miongoni mwa wanafunzi, ambapo unakuta kuna magari yanacheza miziki ya juu na pengine wale wanafunzi hawana mtu wa kumwangalia pale ndani, wanakuwa sio wenye maadili yanayofaa katika jamii. Sasa mambo kama yale pengine mnaweza kuyatatua vipi kwa wanafunzi kama hawa?
Kama sisi kwa sheria zetu haturuhusiwi kuweka ile muziki ama ulebesho kwa gari. Hiyo muziki ya juu kwa magari yetu sana sana ni ile radio kidogo tu ile ya gari, lakini hizi unakuta kama ziko town service. Kwa upande wetu sisi haturuhusu ile muziki ya juu, ndio watoto ndio utovu wa nidhamu unaanzia hapo.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mzazi. Jina lako wako, unapeleka mzazi mtoto mwanafunzi wapi na hali iko vipi katika siku hiyo unaporejesha mtoto wako shuleni?
Naitwa Jemima, napeleka mtoto Weru Primary, lakini siandamani na yeye, anaenda peke yake. Mi prefer kwenda na Nuclear juu ni safe. Nikimpeana najua atafika shule safe.
Na hali imekuwa vipi ya uchumi, hali ya mahitaji ya mwanafunzi shuleni, kwa sababu ni kama ako shule ya mabweni?
Ni ngumu lakini tunang'ang'ana tu. Tunang'ang'ana tu.
Wamezungumzia kuhusu masuala ya usalama na wanafunzi wanafika shuleni kwa njia inayofaa. Wewe ukiwa mzazi unahisi vipi kwamba hauandamani na mwanafunzi mtoto wako kwenda shuleni?
Okay, juu si mara ya kwanza, sio sina hofu na juu najua ako safe na Nuclear. That's why nimemleta kwa hii.
Asante. Mwanafunzi yuko hapa, sijui pengine njoo kidogo nieleze jina lako, sema tu unaitwa nani?
James Carlos. Naenda shule ya Weru.
Unakaa huko, mwanafunzi mchanga tu, uko darasa la ngapi?
8.
Hali iko vipi kwamba unasafiri ukiwa peke yako?
Uko poa? Eh.
Unatarajia nini? Kumekuwa na changamoto kwako ama labda kutoka nyumbani labda za usafiri?
Hapana, uko sawa. Eh.
Kila la heri, eh? Naam, bila shaka punde tu gari hili litakuwa likiondoka, na inavyoangaliwa kule ndani ni kwamba jamaa ukimwangalia hapa anaangalia risiti ili akaweze kuwaruhusu wasafiri kuweza kuondoka. Siku ya kesho ninaarifiwa kwamba nyingi ya shule ambazo ziko pembeni tu mwa kaunti hii, wale wanafunzi wa hapo watakuwa wakielekea mle, na hayo labda tutakuwa tukipigia msasa hapo kesho. Andrine, ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu na kurejeshea usukani mwenzangu studioni ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi. Andrine.
Shukran sana Willy Dennis Njiru, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo katika eneo hilo la Naivasha wanafunzi wanaporejea shuleni katika siku hii ya kwanza ya muhula wa pili. Na tukisalia na taarifa hiyo.